Hii ni Dira ya Radio Citizen.
Gavana Waititu atarajiwa wakati wote sasa katika makao makuu ya EACC kuhusiana na ufisadi kaunti ya Kiambu. Watoto wawili wanauguza majeraha mabaya baada ya kuangukiwa na ukuta kule Mwea, kaunti ya Kirinyaga. Tulizuia uagizaji wa vipuri kuukuu kutoka mataifa ya kigeni ili kuwakabili matapeli, asema naibu rais William Ruto.
Fred Ngetich.
Asubuhi njema, hujambo na karibu. Gavana wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Ndung'u Baba Yao Waititu anatarajiwa katika makao makuu ya tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC wakati wowote sasa. Hii ni baada ya maafisa wa EACC kuvamia nyumba zake mapema hii leo katika mtaa wa Runda na Garden Estate kuhusiana na madai ya utumizi mbaya wa pesa za kaunti hiyo ya Kiambu. Tutakuwa tunaungana na mwanahabari wetu Vincent Afande ambaye yupo katika makao hayo makuu ya EACC Integrity Center hapa Nairobi ili atupe maelezo zaidi kwa njia ya simu. Afande, karibu katika Dira awamu hii ya saa 3. Umesikia nini kuhusu kukamatwa ama kufikishwa kwa Gavana Waititu katika makao hayo makuu?
Bila shaka Fredi, jinsi unavyojua, gavana wa Kiambu maarufu kama Baba Yao Ferdinand Waititu amekamatwa na maafisa wa EACC alfajiri leo kufuatia tu shutuma za ubadhirifu au ukipenda ufisadi katika serikali yake ya Kiambu. Na hivi sasa tunavyozungumza nawe, sisi tumepiga kambi katika makao haya ya EACC kumsubiri Waititu atakapofikishwa katika makao haya kuandikisha taarifa kufuatia yale anayojua kuhusiana na masuala ya ufisadi katika serikali yake. Kwa hivi sasa tunamtarajia wakati wowote huenda akafikishwa hapa, lakini duru kutoka katika makao haya ya EACC zinaarifu kwamba Waititu atafikishwa hapa mwendo wa saa 4 na kisha kuandikisha taarifa, na baada ya kuandikisha taarifa atawasilishwa katika mahakama ya kupambana na ufisadi hapa Milimani kujibu mashtaka, na hapo mbivu na mbichi itajulikana, huenda atapewa bondi ya kutoka afanye kesi yake akiwa nje au atazuiliwa kulala korokoroni. Hiyo itategemea na uamuzi wa mahakama ambao utafanywa hivi leo alasiri. Lakini Fred, ukifuatilia swala hili kwa makini sana, wengi wa wafuasi wa Baba Yao wanahoji labda hizi ni vita tu za kisiasa, ukikumbuka hapo awali kwamba Waititu pamoja na wafuasi wengine ama wabunge wengine ambao wanaegemea mrengo wa Tangatanga wanasema huenda labda ni vita vya kisiasa tu kumwandama Waititu, lakini hawaamini kwamba kweli serikali yake ilihusishwa na visa vya ufisadi.
Naam, afande.
Kwa hivyo ni masuala tu yanayojiri ambayo wengi wanahoji, kama wachanganuzi wa masuala ya kisiasa wanasema pengine serikali inamwandama kwa sababu anaegemea upande mmoja wa kisiasa, lakini hilo ni masuala tu ya kisiasa. Kwa hivyo sisi tunasubiri atakapofika maeneo haya kuandikisha taarifa, bila shaka tutafahamisheni wasikilizaji wetu wa Radio Citizen.
Afande,
Wako Fredi.
kuna maelezo pia kwamba kuna maafisa 15 wa serikali ya kaunti hiyo ya Kiambu ambao wanatafutwa. Je, wameweza kukamatwa ama kuna taarifa zozote kuwahusu?
Ndiyo, lakini pia duru kutoka katika makao haya ambayo nimeongea na afisa mmoja ambaye sitaki kumtaja jina lake hewani kwa sababu ni amenielezea tu kando kando, ndio wanawatafutwa, lakini kufikia sasa wamepata kuwanasa wa maafisa wawili pamoja na Waititu, ambapo kufikia sasa vile tunavyozungumza hivi ni watatu wametiwa mbaroni na wale wengine wanapendekezwa waweze kujiwasilisha katika makao haya iwapo hawataweza kukamatwa leo au kesho.
Na kiasi cha pesa ambacho kimetajwa ni kama kiasi cha pesa ngapi hivi?
Hilo sijabainisha kwa kusema kweli, kwa sababu sijapewa taarifa kamili, kwa hivyo siwezi kuenda na uvumi hewani, bali tutasubiri kujua ni kiasi gani cha pesa ambacho Waititu anadaiwa ama serikali ya Kiambu inadaiwa kuvuja pesa za umma ambazo utakumbuka ni pesa za mwananchi wa Kiambu ambazo zilinuia kufanya miradi mbalimbali katika kaunti hiyo. Kwa hivyo hilo tutathibitisha tu iwapo tutapewa stakabadhi rasmi kusema ni pesa gani ambayo zimeibiwa kutoka serikali hiyo ya Kiambu.
Naam, asante afande, tutarejea kwako katika taarifa zetu za baadaye.
Shukran Fred.
Hii ni Dira ya Radio Citizen.